Ugumu ulikuwa wapi kwenye kazi yako?
Ugumu kwa pande zote, hakuna kitu ambacho kiko rahisi kwa hii kazi yetu, kwa sababu kama unafanya movie kubwa kama hii, kuna ugumu wa budget, kuna ugumu wa waigizaji. Unajua kila mstar ana tabia yake, so lazima utafute jinsi ya kudeal na kila mtu, na at the same time sometimes unapanga vitu lakini haviendi the way unavipanga, so unakuta unaingia kwenye matatizo every day mpaka movie inaisha.
Okay, na muda ambao ulichukua kwenye hii movie?
Cop's Enemy ilichukua miaka 3.
Miaka 3?
Miaka 3 kabisa.
Kwa nini? Mbona naona kama mengi sana?
Kwa sababu tulitaka kitu kizuri itoke vizuri, na after tulimaliza kushoot tuona kama kuna sauti ambao haziko nzuri, kuna scene ambao haziko nzuri, tukarudia mpaka tuhakikishe kama the final product inakuwa nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Pia umefanya na watu nguli sana kwenye movie yako. By the way, ugumu ulikuwa wapi kucheza na Wema Sepetu?
Wema Sepetu kwanza alikuwa mtu ambao alikuwa rahisi sana kucheza naye, na pia alikuwa ni mwigizaji mzuri sana kama unavyojua. Yaani aliweza kufanya one take, two takes, basi anamaliza. Na kuna waigizaji wengine ambao unachukua hata kama take 10, 15 bado hawapati mstari vizuri, lakini yeye ni mmoja tu basi anamaliza. So ilikuwa perfect, alikuja on set on time, yani alifanya kila kitu kama superstar.
Okay. Na sehemu mlizocheza wapi na wapi?
Yeah. Za Wema zilifanyiwa hapa Tanzania, lakini za other people zilifanyiwa in Australia.
Okay. Kwa nini Wema Tanzania?
Yeah. Kwa sababu yeye ndo ana one of the best actors ambao tuko naye in Tanzania. So that's why we used Wema, because we wanted to get this movie as something that represent Africa. So tukasema acha tuchukue mtu from Nigeria ambao ana represent West Africa na tuchukue wengine from East Africa ambao wana represent East. So together it's like the whole Africa is included in one movie.
Okay.
Yeah.
Baada ya Cop's Enemy tuone nini mzee kitachofuata kupitia mikakati yako?
But after this one, we've got more films coming, so we're just going to release this one, let it settle for a bit, and then we can start doing promotion for something new.
Okay.
Yeah.
Bonga na mashabiki zako wanakutazama kupitia Mtanzania Digital.
Asante sana, asante sana. Nashukuru your support, Tanzanian support. Mna support sana, na this movie wouldn't be as good as it is today if it wasn't for the support of people like medias like yourself. So make sure you subscribe and watch this television. Thank you.